Mashabiki wengi wa Makomando walifurahi sana, especially baada ya kuona kundi limerejea kiukweli, na zile sintofahamu like Makomando ndo basi tena, sasa hivi kuna kundi linaitwa Mabantu lime take over and stuff like that, zikawa like zimezima kidogo, though kukawa kuna maswali mengine upande wa pili. Sasa mi nataka nijue kitu gani haswa kilichotokea mpaka Makomando ikawa separated. At the same time, ni nani ambaye alisimama hapa katikati kurudisha Makomando? Fred Wayne pamoja na mtu mzima Muki.
Sisi in short kwamba kuna misunderstanding tu zilitokea za kibiashara, lakini haikumaanisha kwamba tulikuwa hatuongei, hatupigiani simu, hatutafutani, no, bali tulisimama kazi, lakini kwenye maisha mengine yalikuwa yanaendelea tu kawaida, kwa sababu sisi tunategemeana, sisi tunategemeana kabisa kwenye kila engo.
Okay.
So now Muki ni zaidi ya familia yangu sasa hivi, ni ndugu kabisa. So kwetu ilikuwa ni kitu rahisi kwa sababu tulikuwa tuna deni kwa Watanzania bado hatujalilipa. Imekuwa rahisi sana kukutana na kuanza tena kutengeneza management yetu wenyewe upya iwe strong na tuweze kutoa kazi ambazo zenye mashiko kama hizo ambazo wamepata nafasi kuzisikia mashabiki zetu wote nchini Tanzania na Afrika kiujumla na dunia kabisa.
Okay.
Okay, safi sana. Freddy bana, baada ya kupatana wewe pamoja na Muki, kama mmekuja tofauti hivi, zile amsha amsha, zile fujo zenu za mapema zile, kama sasa hivi hatuzioni. Kwa nini sasa hivi hatuzioni zile fujo tena?
Unajua kwenye kila makuzi ya mwanadamu kuna muda, kuna stage zipo. Kuna stage atakuwa mpole, kuna stage atakuwa amechaluka, kuna stage nyingine atakuwa ni mtu mmoja mwenye busara. Ndo maisha yalivyo, ndo anavyotaka. Lakini so far si hatujabadilika, tuko vile vile, amshamsha zetu zile zile zipo. Ukisikiliza Mtego, Makomando featuring Chino Kid, ukisikiliza Raw, Makomando featuring Chino Kid, ukija ukisikiliza Noma, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana huko Kenya. Ukija ukisikiliza ngoma zetu zote unapata test yetu ile ile tu, ni watu walitumiss. So hatujatulia kabisa kwenye stage. Sisi tunawapa kitu ile ile roho inapenda.
Safi.
Yeah. Moja kati ya watu ambao walifurahi kuona Makomando wamerejea ni pamoja na mimi mwana UNIQUE, na sina budi kuwapa kongole zenu ama maua yenu kwa hii comeback yenu. Nataka utuambie kulingana na huu upepo wa sasa hivi, first of all mnauonaje? Secondly, mtaezana kweli na hii kasi ya game the way inavyoenda?
Mimi kwanza siaminigi kwenye upepo, mimi naaminigi tu kwenye kazi, kwenye ufanisi wa kazi yako ikiwa nzuri itapenya.
Okay.
Wote unaona wanafanikiwa, wana kazi zao nzuri, na sisi umeona kabisa tumetoa kazi zetu nzuri zinafanya vizuri. So mimi siamini kwenye upepo kwa sababu sisi tuliwakuta wasanii wapo kwenye game na wanafanya kazi zao, na sisi tukaingia tukawa tunafanya kazi zetu, tukaleta mabadiliko yetu, tukaleta changamoto kwenye nafasi yetu ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, na tukafahamika, tukapendwa, yani sisi ni vipenzi vya Watanzania kwa kile tunachokifanya.
Yeah. Okay.
Kwa
So
Sure, sure, sure.
kweli, kwa kweli.
hakuna speed yote itakaoniacha cause najua ninachokifanya, tunajua tunachokifanya on 1 and 2.
Okay, safi sana. Freddy, upi ni mtazamo wenu juu ya game ya sasa? Mnaonaje? Kwa sababu unajua game imebadilika tofauti na namna ambavyo game ilivyokuwa inafanyika wakati nyinyi mna hit kinoma. Mtazamo wenu ni upi?
Ni game imebadilika tu kuwa na wasanii wapya wengi, lakini mziki tunaoimba ni ule ule.
Okay.
Ya mimi naona kwangu mimi, kwetu sisi tunaona ndo iko hivyo. Hakuna mabadiliko makubwa, ni wasanii tu wapya kuingiza matoleo yao sokoni na kuweza kufanikisha kwenye kila jambo lao la kazi zao wanazozifanya. Hakuna changing yoyote kubwa, ni wasanii tu kuja na kupotea wengine.
Haya.